Habari, mambo vipi? Kwa majina yangu mimi ni Amedeus Anthony Chua, ni kijana mwenye umri wa miaka 30. Ninajishughulisha na mambo ya ushonaji. Ofisi yangu ipo maeneo ya Usa River, mtaa unaitwa Kambi ya Kwanza. Na ni mmiliki wa kampuni ya Chua Fashion ambayo inahusika na mambo ya ushonaji na kudesign vitu tofauti tofauti, nguo, begi, jacket. Hatua ya kwanza kabisa kwenye ushonaji ni kusadifu mshono, ina maana kuchora. Ukishamaliza kuchora unaingia kwenye kukata. Ukishakata ni kuingia kwenye mashine na kushona. Ukimaliza ni finishing. Ukishamaliza finishing ni kuonyesha, yani kuweka kwenye mdoli, kuangalia kama imekaa sawa au kumpa mtu avae ili kuikagua vizuri kama imekaa sawa. Mteja akija akijaribisha, kama ina tatizo unarekebisha, kama haina tatizo analipa na kuondoka. Kwanza kabisa wakati mimi nimesoma mpaka darasa la saba. Nilipomaliza la saba na dada yangu mmoja akaniambia ngoja nikupeleke kwa shemeji yangu ambaye huwa anashona Dar es Salaam. Kwa hiyo tukawa tumepanga, akanipeleka kweli, nikaanza kujifunza. Nimesoma kwa yule fundi kama miezi 6, nikawa sasa najua kushona. Mpaka hapa tulikofikia sasa hivi tuna ofisi kubwa, tuna vijana tumewaajiri, na pia tuna wanafunzi ambao tunawafundisha na wengine ambao wameshatoka wanafanya kazi kama hizi za kwetu. Kwa hiyo tulianza kuweka pesa kidogo kidogo, nikanunua mashine ya kwanza, nikanunua ya pili, ya tatu, nikatoka kibarazani, nimekuja nimekodi chumba kimoja, nimeanza kufanya biashara. Nimeona sasa jina inakuwa, nikahama kutoka kijijini nikahamia sasa huku ambapo wanapaita mjini. Kwa hiyo nikaacha mtu pale ambaye nimemfundisha pia mimi. Kwa hiyo yeye anaendelea na ile ofisi na mimi nina ofisi yangu sasa. Na huyo nilomwachia ofisi ni mdogo wangu na mimi ndo nimemfundisha hiyo kazi. Kwenye ubunifu ambao mimi naufanya ni kuzalisha kwanza ni nguo ambayo inahusisha nguo za kike na za kiume. Alafu pia na begi na hizi mito za kitandani au kwenye makochi tunazalisha hizo, na mapazia pia tunatengeneza, na begi kama hizo hapo, begi za laptop, begi ya fun pack, begi za kusafiria zile kubwa kabisa tunatengeneza. Kwa kweli wakati tunaanza kutengeneza hizo begi na jacket, soko lilikuwa hamna kabisa. Lakini haikutufanya sisi tuache kudesign na kutengeneza vile vitu. Inatokea labda kuna masoko haya ya hapa ndani ya Arusha, huwa kuna Jumamosi Famous Marketing, na pia kuna mwezi wa 11 nafikiri wa Danish huwa wanaandaa pia Swahili, huwa tunashiriki. Kwa hiyo hayo masoko ndo yanatufanya tunakutana na watu tofauti tofauti, tunawaelezea tunachofanya, pia wanatusupport kwa kununua. Lakini kwa kweli kwa soko la kuuza mzigo wetu kwamba tuna soko la moja kwa moja la kuuza soko kwa sasa hatuna. Kwanza biashara ya ubunifu wa mitindo sisi wenyewe tumejiongeza, tukataka kuonyesha kazi zetu, kuonyesha kipaji chetu kwenye majukwaa ambayo yanaandaliwa na watu ambao wameanza fashion kabla yetu. Jukwaa moja linaitwa Jambo Fashion, alafu jukwaa lingine linaitwa Swahili Fashion Week, ambalo sasa hivi tunaona mafanikio yake. Tumeanza, huu ni mwaka wa 4 ambao tunashiriki. Mwaka jana, mwaka 2017 tulishiriki kwa mara ya kwanza, 2018 tukashiriki kwa mara ya pili, 2019 tukashiriki, tukataka kujipima kwamba tuko kwenye level gani ya fashion, ambayo ilitusaidia sisi kupata tuzo ya designer bora kutoka mikoani, tuzo ya Swahili Fashion. Mwaka huu pia tunashiriki hiyo Swahili Fashion na tutawania tuzo mbili, ya designer bora Tanzania na designer bora mikoani. Pia kwa mwaka jana imetusaidia kukutana na mtu ambaye anahitaji bidhaa kutoka Afrika lakini ziwe na quality anayotaka yeye. Ikabidi sasa tumuelezee tulivyosoma, tunafanya kazi zetu, ubora wetu ukoje, akawa ametuelewa, tukaanza kufanya naye biashara. Kwa mwaka huu tumemtumia mzigo wa kama kilo 150. Yeye anakaa Ujerumani. Kwa hiyo tukawa tumemtumia kama sample yani.
Tukatengeneza hizo begi, jaketi na baadhi ya nguo za kike tukawa tumemtumia. Ndio tunasubiria atuambie soko limeendaje ili kama tunaweza akatusaidia tukawa tuna soko la uhakika la kutuma mzigo wetu. Changamoto kubwa kwa huku kwetu sisi tunatumia material hizi za African material. Lakini changamoto kubwa ni soko. Kwetu sisi changamoto kubwa ni soko. Sasa kama umesoma na hauna ajira, lazima kuna kipaji ambacho unacho, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana kipaji. Ni vizuri kwa mfano kama sisi tuna programu yetu, mtu ambaye yoyote ambaye anapenda fashion na anaweza akaja akajifunza, tunampa hiyo fursa ya kuja kusoma hapa na kumwelekeza njia zile ambazo tumepita sisi mpaka tumefikia hapa tulikofika. Kwa kama kuna kijana ambaye anapenda fashion, tunaweza tukamsaidia kwa njia hiyo. Wale wengine ambao wana kitu ambacho wanakipenda, ni vizuri ukamfuata mtu ambaye anafanya kile kitu vizuri. Yaani unamfanya kama role model wako. Lazima kuna vitu utajifunza kwake na pia kuna vitu ambavyo wewe vinaweza vikakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi nikivaa kitenge kama nilivyovaa hii ni kitenge na naonekana smart na naweza ingia mahali popote. Hakuna mahali naweza ingia kwa sababu mtu aseme wewe umevaa nguo ambazo hazina sio za kistaarabu huwezi kuingia hapa, hakuna. Kwanza ni vazi ambayo inaheshimika, unaweza ingia mahali popote, ndio maana tunaitumia. Alafu pili tumeangalia pia soko. Soko kuna wageni wanapenda kitenge na pia kuna wa Tanzania pia wanapenda kitenge. Kwa hiyo tuna dili na watu tofauti tofauti wa nchi, yani mabara tofauti tofauti. Mipango yangu ya baadaye kubwa kabisa ni kuwa na kiwanda ambacho kinakuwa ni kama darasa. Hicho kiwanda kitakuwa kinafundisha wale ambao wana idea kama ya kwetu, na pia hapo hapo kwenye kufundisha watakuwa wanazalisha kazi ambazo tutakuwa tunauza. Huu ni mwaka wetu wa nne tunashiriki jukwaa kubwa nchini Tanzania na Afrika Mashariki na Kati ya la Swahili Fashion Week. Hiyo Swahili Fashion Week ndio imetusaidia mpaka sisi tunajulikana kama Chua Fashion. Na pia mwaka jana tumeshinda tuzo ya designer bora kutoka mikoani ambayo inathaminiwa na Serena Hotel. Na pia mwaka huu pia tunashiriki na tuna kitu cha tofauti sana ambacho tutawaonyesha watu. Kwa hapa Tanzania nimevalisha FidQ, nimevalisha watoto wa Mwakembe ambao wanasoma South Africa, nilikuwa nawatengenezea nguo kwa ajili ya joto. Na watu wengine ni Miss Tanzania 2017, Miss Tanzania 2018 na wasanii wengine ambao wanatoka Zanzibar. Na msanii mwingine ambaye tumemvalisha ni Aslay na wasanii wengine wengi hawa wadogo wadogo. So ni kitambulisho kutoka Afrika. Japo Afrika kuna michoro ya vitenge ambayo hii inajulikana, hii imetoka Tanzania, hii imetoka Kenya, hii imetoka Uganda, lakini kwa kule kwenye bara la Ulaya wanajua kabisa kitenge ama kanga ama batiki zinatoka Afrika.
Karibuni sana Chua Fashion. Chua Fashion tunazingatia ubora